Democracy. Daniel Kariuki, KTN.
Kenya Kwanza leaders have raised alarm over the rising cases of political violence in the country. The leaders, led by Deputy President Professor Kithure Kindiki, accused their counterparts in the opposition of instigating violence. Clement Masombo reports.
As political temperatures continue to rise ahead of 2027 polls, Kenya Kwanza leaders have expressed concern over the ongoing political violence witnessed in some areas over the recent past. Speaking in Naro Moru, Kieni constituency, where they held two empowerment events, the leaders, led by Deputy President Kithure Kindiki, said it was worrying that some leaders are using Kenyan youth to cause violence and promote political animosity.
For the first time nimeona uchungu wa wazee wetu ambao wametafuta mali kwa bidii kwa miaka mingi, kwa kuteseka, kwa jasho, alafu kwa sababu ya upumbavu ya tofauti ya kisiasa tunaanza kuchomania mabiashara, tunafunga barabara.
I saw Governor Mutahi Kahiga the other day saying that we allow people to go maandamano. I think that's a backward mentality. We can empower them instead of inciting people to go to maandamano. And that's what I did in Mathira constituency. We empowered thousands and then thousands of women, youth groups. We are not going to allow thugs to come to Karatina and destroy people's property. There is the structured way of doing picketing.
Their sentiments come days after a clash between supporters of former DP Rigathi Gachagua and Mathira MP Eric Wamumbi in Karatina town. They challenged their competitors to offer solid solutions to issues affecting Kenyans.
Sisi ni watu wa kutafuta maendeleo kupitia kwa jasho yetu. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ?
Niguo
Na kwa hivyo sisi tunataka kusukuma maendeleo tukiwa ndani ya serikali.
mlima ni moja. Kama ilikuwa moja wakati wa Mzee Kenyatta ni moja, ikakuwa moja wakati Mzee Kibaki, ikakuwa moja wakati wa Uhuru Kenyatta, hata saa hii ni moja. Kuna makosa saa hii? Iko makosa saa hii?
Ukijenga shule inaonekana, ukijenga barabara inaonekana, ukijenga soko inaonekana, ukiwekea watu stima inaonekana, na hiyo ndio maendeleo.
It was also during the two events that they defended the Kenya Kwanza administration policies.
Yale tuliyoahidi wananchi wakati wa kampeni nimeona yametimia. Ile mpango tulisema ya kutoa watu hapa chini tuwalete hapa juu, Your Excellency, naona imetimia.
Clement Masombo, KTN.
But